Nikarudi Uvira.
Asubira i Buvira.
Nilikuwa na komite yangu, yuyo alikuwa mwa komite.
Yari afise komite, Dayo yari muri komite.
Wakaniambia umefika kwa Pastor Peter.
Baramubwira bashitse kuri Pastor Peter.
Nikasema hakuna shida, ni amani.
Nta kibazo n'amahoro.
Kumbe nilikosa njia.
Nabuze inzira.
Mwa hiyo miaka pakuwa telefoni.
Muri iyo myaka na telefone yari ihari.
Palikuwa zile telefoni kubwa walikuwa wanaita mangizi.
Hari bya bitelefone bikomeye bita hangiza.
Unailipia kumwezi $1500 kama uko nayo.
Ukahira ku kwezi 1500 y'amadolari.
Nikakosa kisi nitaita.
Arabura uko ahamagara.
Wanangojea kama nitawahakikishia, wanakosa.
Barindiye ko ndabemereza baranka.
Nikatoka Kiliba nikarudia.
Ava Ikiriba arasubira inyuma.
Nilirudia kwa gari ya mizigo
Yasubiye mu modoka y'imizigo saa 1 y'ijoro.
saa 1 ya usiku. Nilipofika nakutana walishatayarisha kila kitu.
Ashitse bamaze gutegura byose.
Wananiambia iliendeka je?
Baramubwira byagenze gute?
Nikamwambia ilikuwa nzuri sana.
Arababwira byari byiza cyane.
Ilikuwa siku ya 4.
Hari kuwa kane.
Nikawaita.
Arabahamagara.
Nikawaambia kama Mungu alisemaga ndoa itafanyika, tutaifanya.
Arababwira Imana niba yavuze ko ubugeni buzoba, buzoba.
Na kama alisemaga itafanyika Katumba kwa mchungaji Peter, tutaifanya.
Nawe yavuze ko bizagira mu gato ku mwungere Peter tuzoyikora.
Endelea kuandaa.
Rekera kwitegura.
Siku ya 5 wakaandaa, kila kitu kilikuwa, gari zilikuwa nyingi, maandalizi, pesa zilikuwepo, kila kitu kilikuwa.
Kuwa gatanu barategura. Ibintu byose byari bihari. Amamodoka yari menshi. Kwitegura amahera yari ariho. Ikintu cyose cyari gihari.
Na tulikuwa na kwaya yetu ya kwenda kuimba juu ya ndoa.
Bari bafise na korale yabo yo kugenda kuririmba ku mariage.
Kule wanakataa,
Hariya banse ko bagira ubukwe.
tukafunga safari na cortege nzima, tunatambuka mpaka wa Uvira.
Barafata urugendo na cortege yose. Barengana urubebe rw'Ubuvira.
Tulikuwa na watu wanajuana sana, wengine wanatumika mu immigration, walikuwa wanaenda wanatengeneza kila kitu.
Twari dufise abantu bazwi cyane bakora muri immigration. Bagenda bakora byose.
Tunapita kumpaka, tufika kumpaka wa Burundi, palikuwa pafu moja alikuwa jina yake Clovis, wa mwele miaka unamjua, mrefu géant sana, akakuja.
Bararengana ku rubibe. Bageze ku rubibe rwo mu Burundi. Hari umupafu witwa Clovis. Muri kijya gihe muremure w'umugangi cyane. Araza.
Hao watu wanakuja huku, watu wengi kiwango hichi wanatambuka mpaka, wanaingia mpaka mwingine, wanakuja kufanya ndoa.
Abo bantu baje ino. Abantu benshi nk'uku. Barenganya urubibe, bagiye mu rundi rubibe. Baje kugira mariage n'abantu nyabaki.
Ni watu gani hao? Akatambuka mpaka, akuja kuangalia nani mwenye anavusha watu wote.
Ararengana. Aza kuraba ninde yambutse abo bantu.
Mwe wakati nilikuwa mwembamba,
Yari akantu gato gato.
akafungua gari akaangalia.
Arugura umuryango araraba.
Singawa abantu barishima kabisa.
Ngo watu wanajivuna kweli.
Unaweza kutoa watu wapata hivi mpaka uvenzi huko, huko kuna ndoa.
Urashobora gukura abantu bose ukaza kugira mariage.
Nikacheka nikanyamaza.
Aratwenga arahora.
Walikuwa wanakamata ma pièces d'identité wanatupa wanatupa.
Barafata akarangamuntu mu nyuma barazitora.
Mwisho wakaziokota wakakusanya. Wakasema tuambia twende.
Baca batubwira tugende.
Tukashuka.
Bamanutse.
Nikafika pale na mchungaji hana hata habari moja.
Hageze hajya asanga umwungere nta n'inkuru n'imwe afise.
Alikuwa nyumbani kwake na essuie kushingo na mapapa kumiguu.
Yibere muhira na isume kw'izosi, yambaye n'amakandambiri ku maguru.
Cortege inafika pale mupango tunaenda.
Cortege igeze hajya mu rupangu.
Kwaya inamaliza kufanya repetition ya mwisho, wanafunga mlango wanaenda.
Korari bahejeje kugira répétition kugira muryango bagiye.
Gari zinafika.
Amamodoka araje.
Ile mariage ya Frère Justin inafika.
Ya mariage Frère Justin yageze.
Inafika.
Yashitse.
Wakimbia mara moja kwa mchungaji.
Barahamagara kuri papa mwungere.
Akamwambia Frère Justin anafika.
Baramubwira Frère Justin yaje.
Anakuja.
Yaje.
Mbona hakusema kitu?
Ko ataco yavuze.
Alikuja na essuie kushingo na kanda mbili migulu na mpira.
Yazanye essuie ku mutwe kw'izosi. N'ikambambiri mu maguru, yambaye n'umupira.
Mungu anatendaga kazi.
Imana ikora igikorwa.
Nakumbuka kampira alikuwa anavaa kampira kale kabashinwa ka zamani kalikuwa anapita kwa Alikuwa anapumzika yuko nyumbani.
Aribuka yari yambaye agapira ka kera k'abashinwa. Yari yirukiye yibere muhira.
Afika anaangalia upako wote wa kanisa unajaa.
Aje araba ubwiza bw'ishengero rwose bwuzuye hajya.
Hii ni ajabu kabisa.
Aravuga, iki ni igitangaza yaje.
Akuja. Frère, mbona hukutuambia?
Frère kutatubwiye.
Nikasema mlikuwa mnajua juu unabii ulitoka kwenu.
Mwari mubizi kubera ubuvugishwa bwavuye iwanyu ko mariage yanyu izokorerwa hano.
Kama ndoa itafanyikiwaga hapa. Mlihakikisha hiyo.
Mwarabyemeje ibyo.
Sasa vimekataa, lakini mimi huyu.
None byaranse. Ariko je nguyu.
Akanambia kuna barua amekuandikia.
Aramubwira, hari ikete bakwandikiye.
Nikamwambia nakuja na état civil, ingine ni Roho Mtakatifu.
Je na état civil, ibindi ni Mpwemu Yera.
Kanisa ikunipa barua juu najua, lakini Roho Mtakatifu yuko kwako.
Ishengero nta rupapuro kubera urabizi Mpwemu Yera ari wewe.
Akarudi akakumbuka, ni kiongozi huku, nitavunja administration je?
Arasubira inyuma arabyibuka. Ni umurongozi ndavunagura gute?
Kanisa la Minevam hili ni moja.
Ishengero ni imwe.
Itakuwa je?
Byogenda gute?
Akazunguruka mle, akazunguruka, akaenda mchumba ya maombi.
Aragendagenda hajya. Agenda mu cyumba cy'amasengesho.
Juu ni muombaji pia.
N'umusenzi.
Akauliza Mungu, hichi kitu hakitaleta shida?
Abaza Imana. Ibi bintu nta ntambara kizozana.
Mungu akamwambia fanya vya kwangu kwanza, vingine baadaye.
Imana iramubwira kora ibyanjye ibindi mu nyuma.
Huyo ni ushuhuda rasmi.
Iyo ni ntaho ikwiye.
Sababu ni yeye amekuja kutushuhudia.
Niwe yaje kudushingira.
Siwezi kusahau hata neno moja.
Ntacyo nzokwibagira na kimwe.
Akaja akakokota miguu kidogo.
Araza kwega amaguru gato.
Watu wakamwambia mchungaji, tuambie turudie tubakie.
Baramubwira tugende mu ngere reception irasubira muri Kongo.
Reception itarudia Kongo na saa zinaenda.
Kandi n'amasaha tubwire.
Tuambie. Akasema, bwana.
Akarudia mchumba cha maombi.
Arasubira mu cyumba cy'amasengesho.
Akaomba. Mungu akamwambia harakisha sana.
Arasenga. Imana iramubwira kora n'ingoga.
Bariki ndoa hiyo, mengine yatafuata baadaye.
Hezagira iyo mariage, ibindi birakurikira mu nyuma.
Amen.
Amen.
Yohana mchungaji anatoka pale mbio mbio, haraka haraka.
Nabonye umwungere avuye yagiye yihuta, agenda no muhira.
Cross mpaka nyumbani. Alirudi na koti hapa. Alivaa chemise na karavati na koti hapa kushingo.
Yaje yambaye ikoti, yambaye ishati na karavati, ikoti ku rutugu.
Akarudia, akarudia, akaingia kanisani.
Aragaruka yinjira mu rushengero.
Mwalimu wake wa kanisa naye alikuwa anatoka kukotebu, naye ananyonga kinga, naye anafika pale.
Umwarimu w'ishengero yavuye kuri gato, nawe ariko anyonga ikinga, nawe ashitse hajya.
Kwaya ilikuwa ni sambamba, kaitana wote wakarudia wakafika.
Korale bari basanze barahamagara baragaruka.
Jamaa zilikuwa zinangojea, zilikuwa zisawanyika, zikaitana zote zikarudia.
Umuryango wari urindiriye barahamagara baragaruka.
Walikuwa jamaa yetu ya Burundi huku, walikuwa waishasambaa tayari.
Kuko hari umuryango w'iwacu mu Burundi bari bamaze gusanza, bose barahamagarana
Wote wakaitana wakawa pamoja. Tukaingia kanisani.
binjira mu rushengero.
Kanisa likajaa sana.
Ishengero riruzura.
Roho wa Mungu akatembea.
Mpwemu Yera aragendagenda mu ndimi havuga, ubuvugishwa burasohoka
Lugha zikanenwa. Unabii ukatoka.
Amen.
99.
muri 99.
Amen.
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 Yeye pekee akasimama akasema, ndugu zangu, acha niwaambie, kama sio Mungu singebariki ndoa, lakini sababu ni Mungu ndio maana nabariki.
Wowe ubwiwe arahaguruka aravuga, bene data reka ndababwire, atari Imana ntabwo nari guhezagira urugendo. Ni uko Imana niyo mpamvu ndabuhezagira.
Alisema hivyo, anajua uzito wa administration, lakini alitii Mungu na akabariki.
Yavuze uko arazi agaciro ka minisitiri, ariko yemereye Imana kandi arahezagira.
Sasa hapo naweza kuambia kama ni baba kabisa.
Noneho ndashobora kuvuga ko ari papa.
Yes. Amen.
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 Very true.
Nikushuhudia hivyo, nakwambia ni baba.
Ndagushimye uko ndakuvuga ko ari papa, byose arabizi, intambuko arazizi, niyo mpamvu ndamwubaha nka papa.
Vita navijua, hatua naziishi. Ndio maana mimi na mheshimu kama baba.
Amen.
Na ingine ya kushukuru ni gani?
Ikindi cyo gushima ni igiki?
Nilikuwa naongea naye juu ya hii programu.
Yaravuganye nawe ku rutonde,
Mimi nilikamata kubwa siku 30
yafashe iminsi 30 n'inkukuma bivugishwa, icyo yarakizi, ariko inkuru zo gusukwa kw'amavuta ntazo yarazi.
na tai ya kinabii. Hiyo nilikuwa naijua. Lakini habari za kumwagiwa mafuta sikujua hizo.
Amen.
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 Lakini hapa ndio tunasema sote tunapashwa kuruka.
Ariko hano ariko avuga twese dutegerezwa gusimba,
Eh?
Lakini sikujua nitaruka namna gani.
ariko ntiyarazi ko azosimba.
Eh.
Mimi ni mwanzilishi wa hii maono.
Amen.
Niwe yatanguje iyerekwa.
Nishakaombea uchungaji.
Aramaze gusenga ubwungegwe, aramaze gusenga uburevera pasiteri, ariko ubwishopu ntabwo byari byakuru.
Nishaombea ureverend pasteur. Lakini ubishop ilikuwa bado. Lakini maono yangu mu 2025 mnajua mwepeke, mnasemaga nakata passport mapema,
Ariko iyerekwa ryiwe muri 2025 murabizi namwe ubwanyu, azokata passport,
mjiandae kazi mkanda vizuri, sababu napaswa kutembea ya kutosha.
mwitegure mwifate neza, kuko ategerezwa kugendagenda.
Nilisema hivyo.
Yarabivuze ibyo.
Lakini sasa wakati tunaanza kuongea juzi, ni juzi.
Ariko none mu gihe bariko bayaga hirya y'ejo, hari hirya y'ejo bishop, yari hirya y'ejo, bavanye kuri biro,
Ilikuwa juzi bishop. Ilikuwa juzi. Tunaachana ku biro, alikuwa anaenda kuangalia gari ku garage na mwacha.
yaragiye muri garage aramureka,
Nishatambuka sana, naona simu.
amaze kurengana cyane abona telefone, amubwira je numva muri jewe
Anaambia bwana, mimi niko nasikia ndani yangu singelienda hivyo.
sinari kugenda uko, numva afise ukwemezwa ko wosengerwa ubu bishop rero kandi usigwa amavuta.
Nasikia nina uhakika kama ungeombewa ubishop sasa na upakwe mafuta.
Mm.
Nikasema ndio,
Aravuga ntaco,
sina mashaka juu ya hiyo, inaenda na maono na hakikisha na kutambuka na kuruka na kwenda mbali.
nta gukekeranya afise ku bw'ivyo, bijana n'iyerekwa, ndavyemeje ko ndakosimvye ngiye kure.
Yes.
Maana hiyo ndio imeanza kwa hatua zote, kwa maombi yote, ni ufungulivu mwingine, sio hatua nyepesi kufikia hicho kimo.
Ni ukuvuga ibyo nibyo bitanguye mu ntambuko zose, mu masengesho yose, kuguruka kundi gushasha mu zindi ntambwe gushika muri urwo rugero.
Na kingine hatukuifanya wenyewe, inatoka kwa yeye tuliyemtafuta siku zote hizi, na akatukirimia kwamba tutasogea.
N'ikindi twabikoze twebwe, biva kuri we twarondeye iminsi yose, aramwatura ko azokwegera imbere.
Hatukupanga hii, ilikirimiwa na mtumishi wa Bwana.
Ntabyo twateguye, yarabyaturiwe n'umukozi w'Imana.
Amen.
Na mimi nikasema natii neno la Mungu.
Nawe aravuga ndemeye ijambo ry'Imana.
Nikamwambia mama pastor, ndio hivyo gisi mchungaji alituambia itakuwa hivyo.
Aramubwira mama pasteur, nuko umwungeri yatubwiye bizoba uko.
Ndio maana mnaona inatokea.
Amen.
Niyo mpamvu ibonye bibaye.
Amen.
Hii kwetu sio cheo,
Ibi kuri wowe ntabwo ari igiti,
Ah.
kwetu ni nguvu, kwetu ni huduma, kwetu ni kazi, kwetu ni wito, kwetu ni matunda.
kuri we n'inkomezi, kuri we n'igikorwa, kuri we n'akazi, ni umuhamagaro, kuri twebwe n'ivyamwa, kuko ntabwo twabirondeye, ariko Imana yashatse ko tubijamwo kuri ubu.
Sababu hatukuitafuta, lakini Bwana amependa tuingie ndani kwa sasa. Mungu atukuzwe juu ya yote.
Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe.
Mungu abarikiwe juu ya yote. Aha.
Je parle d'un peuple. Je parle d'une famille sur qui mon choix est tombé. Ça, un peuple, c'est une nation, pas comme les autres. Je ne suis pas un homme, ni d'un homme, de la pensée des hommes, plutôt un grand Dieu puissant du nom d'El Shaddai.
Il y a un temps des hommes qui font taire les femmes. Il y a un temps de Dieu qui fait taire les hommes. Voilà, c'est un Dieu pas comme les autres.
Il est je. Il dit un mot et les choses se créent. Il parle de quelqu'un et sa vie change. Il dit monte. Oui, je monte de gloire en gloire. Il m'a vu et m'a dit, c'est toi, pas quelqu'un d'autre.
Amina.
Ne doute pas de moi, c'est toi mon choix. Ma réponse était oui, tiens-moi la main. Avec lui, c'est sérieux. Mes jours de malheur ont changé à des moments précieux. C'est pas comme avant, plein d'espoir. En lui, je suis un bienheureux. Ah, il ne ment pas, il est Dieu. Il était, il est, il sera. Il ne traîne pas, il est présent, omnipotent, omniscient, omniprésent. Son nom est Jéhovah.
La
Et consolé. Merci.
Ah, so aliweka mikono yangu kwa sababu ya wokovu, anaitwa Mchungaji Katambwe.
Umuntu wa mbere yashyizeho ikiganza kuri we kubw'agakiza yitwa Umwungere Katambwe.
Kwa sasa hayupo, ameshakufa.
Ubu yarapfuye, yarapfuye.
Mwaka wa 98 ni hapo nilianza kuongoza chumba cha maombi 98
Muri 98 naho yatanguye kuyobora icyumba cy'amasengesho muri 98 gushika mu 2000.
mpaka mwaka wa 2000. Mwaka wa 99 ni hapo nilibarikiwa uinjilisti kanisa la Minevam tu, na niko naongoza chumba cha maombi.
Muri 99 naho yahezaga ubuvugabutumwa mu ishengero rya Minevam, ariko ayobora icyumba cy'amasengesho.
Na mwaka wa 2000 hadi 2002
Mu 2020 gushika mu 2002
nilikuwa mu ministère inaitwa Full Gospel, Communauté des hommes d'affaires du plein évangile.
yari muri minisiteri yitwa Full Gospel, muri Full Gospel yari perezida wa chapitre mère,
Nilikuwa president wa chapitre mère na naangalia intercession kuanzia Kamanyola mpaka Mubembe.
araba n'abasenzi bahereye Kamanyola gushika Ruvungi.
Aha. Mwaka 2000 mpaka 2005
Muri 2000 gushika 2005
nilikuwa mzee wa kanisa kwa kanisa la Minevam Gatumba.
yari umujyanama w'ishengero mu Gatumba, bari n'umwungere Peter hajya.
Tulikuwa na mchungaji Peter pale. Nilikuwa makamo, nilikataa kuongoza chumba cha maombi.
Yanse kurongora icyumba cy'amasengesho, yari icegera c'urongoye icyumba cy'amasengesho,
Kataa. Nilikuwa makamo kiongozi wa chumba cha maombi. Nilikuwa chargé de développement. Mbele hawajajenga kanisa lile, mimi ndio nilikabidhiwa kuanza kusimamia development ya pale.
kandi yari chargé de développement, ni we yahagarikiye ico gikorwa.
Mwaka wa 2000 hadi 2007 ni hapo tulikuwa pamoja na wapendwa Yves na mke wake mkanisa la SPBU.
2000, 2007 aho bari bari kumwe n'abakundwa Yves na n'umugore wiwe mu ishengero rya SPBU.
Nilikuwa mchungaji wa kanisa la Bwiza 2005 mpaka 2007.
Yari umwungere w'ishengero ryo mu Bwiza. 2005 gushika 2007.
2007 ndio tulianza maono ya MIDEJ, Ministère International des Dons de Golgotha.
2007 ni ho yatanguye iyerekwa ya Midej, Ministère International ya Don de Golgotha.
Aha. 2008 tukasema tunaacha ministère, tunashimika kanisa la kwanza.
2008 bavuze baretse minisiteri bashimitse ishengero ry'Imana,
Tukaanza kanisa kushule pale.
batangura ishengero bajya ku mashuri.
Mu 2008 mpaka leo tunaongoza kanisa la Don de Golgotha.
2008 gushika uno munsi bayoboye ishengero rya Don de Golgotha.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Muhali ya formation kibiblia
Mu buryo bw'inyigisho za Bibiliya
2010 mpaka 212 tulipata diploma mu Covenant inaitwa Agano, diploma kwa shule la Agano Alliance.
2010 gushika 2012 baronse diplome muri conference yitwa Isezerano, isezerano ry'ishuri rya Bibiliya.
12 mpaka 2014
2012 gushika 14
nikapata diploma nyingine mu niveau ya licence mu CFPP, Centre de Formation Biblique pour Pasteurs.
aronka iyindi diplome muri licence muri CFPP, muri CFPP.
Aha. Hapa 2002 mpaka 15 nikapata maîtrise mu théologie, mu science de divinité.
2002 gushika 15 aronka maîtrise muri
Tulikuwa pamoja, nilimpenda sawa, alinitetea.
twari kumwe, yaramukunda kandi yaramukunda.
Ana moyo wa baba na hana unafiki, hana
Afise umutima w'ubupapa, nta buryarya afise, nta
Amen, amen.
unafiki kabisa.
buryarya afise by'ukuri.
Iko wazi, akipenda napenda, na akijua kweli anatetea kweli.
Arugurutse, akunze arakunda, amenye ukuri arakubwira niko ameze.
Ndio siku
Amen.
sasa alinisaidia kwa hiyo wakati.
None yaramufashije icyo gihe.
Wakati nilikuwa pale, leo anatembelea mandege na mandege kila siku, lakini huyo wakati hakukuwa na kitu, na Kila mtu alitaka kumuonea.
Igihe hari hajya uno musi agenda ku ndege n'indege buri munsi, ariko kirya gihe ntacyo yari afise.
Buri muntu wese yashatse kumubonera.
Mwa wale vijana nikatengeneza kundi la vijana.
Muri rwa rwaruka akora umugwi w'urwaruka,
Nikalipanga jina Nguvu ya Mchungaji.
agwita izina Inkomezi z'umwungere.
Nikasema ninyi kazi yenu ni kwenda kugoma,
Amen.
Mwakazi kanyu kuja kugorora, kumesura, kurinda inka no kumwereka umwungere ko afise abantu.
kufua, kuchunga mbuzi za mchungaji na kumuonesha mchungaji kama na watu. Nilifanya kitu hicho, nilimwambia mchungaji huko mwenyewe, tuko pamoja.
Yarakoze ico kintu, yaramubwiye umwungere nturi wenyene, turi kumwe, kandi twaramuteye intege muri iyo nzira.
Na tulimtia moyo kwa hiyo njia. Kweli nampenda, ndio maana namuita kwa kila hatua.
Mu by'ukuri ndamukunda, niyo mpamvu bateye intambwe.
Na sipendi mikono mingi niuwekee mikono mikono, sipendagi hiyo.
Sishaka amaboko menshi ko yashirako, sindabikunda.
Kila hatua namuita njoo uniombee.
Buri ntambuko mpora ndamuhamagara ngo ingusenge.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa leo.
Buryo ndashima Imana cyane.
Na kingine nashukuru
Amen.
N'ikindi nshimiye,
sababu sikwenda kumdai cheo.
kuko ntabwo yagiye kumwibutsa igiti,
Sikuenda kumdai cheo.
ntabwo yagiye kukimusaba, kukimwishyuza, nta n'amayeri yakoresheje.
Sikutumia hata ujanja.
Yes, Mungu.
Mchungaji, unajua omoni barikie.
Mwungere urazi umezagira, oya.
Oya. Oya. Oya kabisa.
Mwenyewe
We ubwiwe
akachemka, akafunua hicho kitu.
yarazuye yishura icyo kintu.
Kabisa.
Acha nikuibie siri.
Huo ni Mungu.
Reka ndakwibira ibanga,
Tunanyamaza lakini tuna siri za Bwana.
turahora ariko dufise amabanga y'Imana, dufise amajwi y'Imana indani,
Tuna sauti za Mungu kwa ndani. Nusu tuko manabii, ingawa tunafanya uchungaji.
n'abavugishwa nubwo bahoze
Yes.
Amen. Tuna siri nyingi.
Amen.
bafise amabanga menshi.
Umetangaza tangaza, tunajua kwenye tunaruka.
Wabyamamaje, turazi iyo tuko dusimba.
Siku za mbele ni kubwa, ni nzuri kwetu.
Iminsi ni miremire gusa, turavyemeza.
Zihakikisha Mungu ambariki sana.
Imana imuhezagire cyane.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Mwungere, Imana iguhezagire, Imana iguhezagire cyane ku gikorwa cyiza wabakoreye uno munsi.
Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri umetufanyizia leo. Kwa hiyo tunaenda kuombea sasa watumishi wa Mungu wote ni watoto zetu.
Uburyo tugiye gusengera abakozi b'Imana bose n'abana bacu,
Sasa hatutawaacha tumepakwa mafuta nao wabakie nje ya mafuta.
ntabwo twabareka basize amavuta ngo nabo basigare hanze.
Tuna wazee wa kanisa hapa, tuna wainjilisti, tuna madiakonia.
Dufise abajyanama b'ishengero, dufise abavugabutumwa, dufise abadiyakoni.
Lazima tuwawekee mikono wapewe nguvu ya kuruka pia kama tai kwa njia ya madhabahu.
Ni ngombwa tubashireko amavuta bakira inkomezi yo gusimba nabo nk'inkukuma hanze y'igicaniro.
Bwana asifiwe.
Amen.
Acha tuwaite basi.
Amen.
Reka tubahamagare.